Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Taarifa kubwa, mzozo mkubwa kati ya Israel pamoja na kundi la wanamgambo wa Hamas kutoka Palestina. Iran inatoa wito kwa mataifa ya Kiislamu kutumia njia zote kukomesha mauaji ya halaiki ya Gaza. Waziri wa mambo ya nje wa muda wa Iran ametoa wito kwa mataifa ya Kiislamu kutumia njia zote zilizopo kukomesha mauaji ya kimbali yanayoendelea dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Ali Bagheri Kani amelaani ukatili unaofanywa na utawala ghasibu wa Israel dhidi ya Wapalestina huko Gaza katika mazungumzo ya simu Jumamosi usiku na Sheikh Abdullah bin Zaidi bin Sultani, waziri wa mashauri ya kigeni wa Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Nchi za Kiarabu lazima zitumie njia zote zilizopo kukomesha mara moja mauaji ya Wazayuni huko Gaza na kuwasaidia watu wanaodhulumiwa wa eneo hilo, Bagheri Kani alisema. Kwa upande wake, mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Imarati aliashiria mkutano wa kilele ulioandaliwa na Jordan mnamo Juni 11 juu ya mwitikio wa dharura wa kibinadamu kwa Wapalestina wanaostahimili zaidi ya miezi 8 ya vita vikali huko Gaza. Alisisitiza haja ya kutumwa mara moja kwa misaada ya kibinadamu huko Gaza na hatua madhubuti ya kukomesha hujuma ya jeshi la Israel. UAE inafanya kila iwezalo kusimamisha vita na kutuma misaada ya kibinadamu kwa watu wa Gaza. Huu ni wajibu wetu wa kibinadamu, alisema. Israel iliendesha mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza yakilenga hospitali, makazi na nyumba za ibada baada ya vuguvugu la mukawama wa Palestina kufanya mashambulizi ya kushtukiza yaliyopewa jina la Operation Al-Aqsa Zoruba dhidi ya utawala huo ghasibu tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Takriban Wapalestina 37,296 wameuawa, wengi wao wakiwa ni wanawake na watoto, na watu wengine zaidi ya 85,000 wamepata majeraha. Zaidi ya watu 1,700,000 wamekuwa wakimbizi wa ndani wakati wa vita. Zaidi ya miezi 8 tangu kuanza kwa mashambulizi ya kijeshi ya Israel huko Gaza, hali mbaya katika eneo hilo lililozingirwa inazidishwa na mzingiro kamili wa Israel dhidi ya Gaza na kunyimwa msaada wa kutosha. Jeshi la Israel limezuia misafara ya misaada, kuwaua zaidi ya wafanyakazi 200 wa kutoa misaada na kuwapiga risasi raia waliokuwa na njaa wanaojaribu kupata chakula. Tangu kuanza kwa vita hivi, mzozo huu umeibua mijadala mingi duniani kote, na hali ilivyo hivi sasa tumeona pia Rais wa Marekani Joe Biden akitoa pendekezo la kusitishwa vita kwa awamu tatu, lakini kwa upande wao wa Palestina wanasema uondoaji kamili wa wanajeshi wa Israel ndiyo njia pekee ya kuwaachilia mateka ambao wanashikiliwa na kundi la wanamgambo wa Hamas, mateka ambao waliwashikilia siku ya tarehe 7 Oktoba walipofanya mashambulizi huko Israel ya kushtukiza. Tawi la kijeshi la vuguvugu la mapambano ya Palestina la Islamic Jihadi limekariri kuwa Israel inabidi ikomeshe mashambulizi yake na kuondoa vikosi vyake vyote katika ukanda wa Gaza ikiwa inataka kuachiliwa huru mateka waliosalia wanaoshikiliwa na Hamas. Msemaji wa brigedi za Al-Quds alichapisha mkanda wa video kwenye Telegram siku ya Jumamosi na kusema kuwa njia pekee ni kumaliza uhasama huko Gaza na kufikia makubaliano ya kubadilishana wafungwa wa Israel na wafungwa wa Kipalestina. Israel inasema kuwa wafungwa 116, yaani mateka 116 waliosalia Gaza kati ya 250 waliotekwa wakati operation isiyokuwa ya kawaida ya Hamas dhidi ya maeneo yanayokaliwa kwa mabavu Oktoba 7, zaidi ya 100 waliachiliwa kwa kubadilishana na Wapalestina wapatao 240 wanaoshikiliwa na utawala huo wakati wa usitishaji mapigano kwa muda wa mwezi Novemba. Msemaji wa Hamas na mjumbe wa ofisi ya kisiasa Osama Hamdan aliambia CNN Ijumaa kwamba hakuna mtu anayejua ni wangapi kati yao wako hai, yaani kati ya mateka waliosalia 116.
Haijulikani ni wangapi wapo hai, lakini inajulikana kwamba mateka 116 bado wanashikiliwa na Hamas. Hamdan pia aliweka wazi kwamba makubaliano yoyote ya kuwaachilia mateka hao lazima yajumuishe hakikisho la usitishaji vita wa kudumu na kuondolewa kikamilifu kwa vikosi vya Israel katika ukanda wa Gaza. Hamas ilihitaji msimamo wa wazi kutoka kwa Israel ili kukubali kusitisha mapigano, kujiondoa kabisa kutoka Gaza na kuachia Wapalestina waamue mustakabali wao wenyewe, ujenzi upya, kuondoa mzingiro, na tuko tayari kuzungumza juu ya makubaliano ya haki kuhusu kubadilishana wafungwa. Jeshi la Israel lilisema liliwaachilia mateka wanne wakati wa uvamizi dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Nuseirati katikati mwa Gaza Jumamosi iliyopita. Vikosi vya serikali viliwalenga moja kwa moja raia wakiwemo watoto wakati wa uchokozi wa kinyama na wa kikatili dhidi ya kambi ya wakimbizi na kuwaua Wapalestina wasiopungua 274 kulingana na maafisa wa afya wa Gaza. Na katika operesheni hiyo ni mateka wanne tu waliokolewa, lakini watu zaidi ya 200 walipoteza maisha na wengine zaidi ya 400 walijeruhiwa. Israel ilianzisha kampeni yake ya kijeshi iliyomwaga damu nyingi zaidi kuwahi kutokea chini dhidi ya Gaza mwezi Oktoba. Hadi sasa imeua zaidi ya watu 37,000 katika ardhi ya Palestina. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa zetu mbalimbali.